Ni imani yangu na wote mlioko humu ndani, tafadhali sana tusiondoke bila kuweza kuchanga chochote au kutoa ahadi yetu katika kuunga mkono na kufanikisha azma hiyo ya kupata chombo cha usafiri. Mimi binafsi nitawaunga mkono kwa shilingi milioni 10 na nitajitahidi kuendelea kuhamasisha wengine mtakaokutana nao kuweza kuona ni nini kinaweza kikafanyika kwa ajili ya kazi hii nzuri mnayoifanya. Binafsi nimekuwa shuhuda mimi mwenyewe wa kazi nzuri ambayo The Light Bearers wanaifanya katika jamii, na nitajitahidi nisiongee kwa kirefu sana, maana naweza nikaishia kulia kidogo. Nilipoteza kakaangu na dadangu, na kwaya hii ilinifariji sana mimi pamoja na familia nzima. Wanawasalimu wote na naamini nao pia watachangia. Kwa baada ya hapa nitawaeleza pia na wenyewe watashiriki kwa namna gani. Na ndiyo maana leo hii mimi nimetoka asubuhi kwenda Marangu. Ndege ya saa 8 sikuweza kuipanda, nilikuwa napokea waliopanda mlima Kilimanjaro, lakini niliweka nadhiri kwamba ni lazima hata ikiwa ni saa ngapi nitafika kuwaunga mkono. Ikabidi nikate tiketi ya pili tena saa 10:50. Nguo mnazoniona nazo hapa sio nilizokuwa nazo Marangu. Na nguo ambayo ungeniona asubuhi saa 9 wakati napanda ndege sio hiyo niliyokuwa nayo pia Marangu. Nguo hii hapa nimeivalia hoteli ya Hyatt Kempinski. Kwa hiyo niliweka nadhiri kwamba kwa kuwa wamefanya kazi nzuri, ni lazima na mimi nifanye kila kinachowezekana kuunga mkono. Kwa hiyo ni nadhiri yangu kwenu, nitaendelea kuungana mkono na nyinyi na nitajitahidi kutafuta wadau wema wa kuweza kuwasaidia. Lakini namuona pia mdogo wangu Angel pale na mume wake, na wenyewe ni wamoja ambao waliungana na mimi wakati nilipopata matatizo. Ndio maana niliona nisiseme sana hilo, lakini nisingesema pia na lenyewe lingenipa taabu. Kwa hiyo nawashukuru na mnisamehe kidogo kwa kuleta emotions. Kupoteza ndugu wawili kwa mwaka mmoja sio jambo jepesi. Kwa hiyo niendelee kuwaomba vijana. Ameeleza vizuri sana waziri mchango na msaada ambao mnauhitaji katika kanisa, uongozi, maelekezo, kusaidiwa. Vijana hawa bado wanaendelea kukua, wanahitaji kusaidiwa na kuongozwa. Lakini vile vile ni lazima tuangalie zaidi ya 60% mpaka 70% ya kizazi chetu cha sasa na kijacho kinaongozwa na vijana. Lakini wakati huo huo ni lazima tuangalie ni kwa namna gani tunawavuta vijana ili waweze pia kuwa katika kanisa. Kwa ni lazima kubalance yote hayo bila kuondoka katika misingi muhimu tuweze kuwapa maongozi. Kwa hiyo waziri pia muhimu sana kujitahidi kuona tunafanya nini kubalance. Tuko katika hiyo Generation Z na Millennial Generation, lakini wakati huo huo lazima kubalance. Kuna mstari mwembamba sana usikatike kati ya huo ujana lakini na hiyo misingi pia ya kanisa. Kwa hiyo tujitahidi kadri tunavyoweza, na sisi vijana nasi pia tuweze kulitambua hilo na kuweza kujua misingi ya kanisa letu inataka nini, lakini wakati huo huo hukatazwi kuboresha aina gani ya mziki ambao hauvunji maadili, hauvunji miko na hauvunji misingi, ili tuweze kuenenda na yale yanayopaswa. Ni imani yangu tutaendelea kuiombea kwaya hii ili isije ikakuta ikakumbwa na shetani akajiinua. Tunatamani tuione miaka 5, 10, 20 kwaya hii ikiendelea kukua na kuimarika zaidi, ili sifa na utukufu tuweze kumrudishia Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini lingine kubwa, bahati nzuri Barnabas, wewe mwenyewe pia uko katika biashara, uko katika sekta ya fedha na kibenki, na naamini inawezekana umeshaanza kuyafanya hayo. Tuendelee kuwajenga pia katika masuala mazima ya ujasiriamali. Tuendelee kuwajenga pia katika masuala mazima ya kimanagement na biashara na masuala mazima ya uongozi wa fedha, ili waweze kujua nini wanaweza kufanya Kwa sababu tulisikia hapa wengine wanasema biashara zao zilikufa. Tumesikia hapa wengine walikuwa wanasema walikuwa wakiishi katika hali ngumu, lakini tusingependa kuona watu wakijitoa alafu wakaja kujitia kile wanachokifanya. Kwa nitoe rai kwenu muendelee kujifunza, na tayari kiongozi mnaye ambaye anafanya vizuri sana na naamini kwenye hili analiweza na hakuna shaka yoyote. Lakini eneo la pili, tuendelee kuhamasisha swala zima la maadili, malezi na makuzi. Tunapomwona muumini mwenzetu au kijana mwenzetu anaanza kupotoka, huwa haanzi ghafla, haianzi tu usiku asubuhi mambo yanabadilika, utaanza kuona viashiria. Ukikaa tu unamwacha, unasema huyu si ndugu yangu, sio mtoto wangu, sio kaka yangu, sio dada yangu, unakuwa hujalitendea haki kanisa wala taifa. Kwa mimi nitoe rai, unapoona mwenzako, aidha ni mwanakwaya mwenzako, aidha ni mshirika mwenzako, usisite kumwambia. Na kama unamwambia kwa haki na kwa imani, hata Mwenyezi Mungu anaona, na naamini na hata na yeye hata akikukatalia huko baadaye, yule ambaye unamshauri lazima atakuja, atatafakari.